E bana, unaposikia hivyo basi amini hii ndo ngoma mpya kwake Queen Darleen inaitwa Muhogo, na producer ni S2 Keys kama kawa, mshikaji ambaye anaonekana amekuwa mbabe zaidi kwenye midundo ya trap na vitu kama hizo hapo, though anafanya mziki wa kila aina, ila kwenye trap kama anaeleweka zaidi. Queen Darleen kwenye trap kwa mara nyingine tena, mara baada ya kumsikiliza kwenye kolabo hii amerudi nayo ya kwake mwenyewe. Umeendaka vizuri eh? Sasa mimi najiuliza tu, wazo la ingoma Queen Darleen ni kwamba ni kutokana na nini nini yani mpaka umeamua kufanya ngoma ikaitwa Muhogo eti?
Kuna mama waga wanapitishaga miogo barabarani wale. Mimi waga napendaga kula kula nazi zile miogo zile, unanielewa sio? Kwa hiyo sasa nikaa nimesimamisha barabarani, mimi nikaa namuita yule mama miogo. Mama miogo niletee bwana miogo hivyo. Kwa hiyo sasa Sanja alivyoniambia akaanza muhogo muhogo. Na mimi nikamjibu muhogo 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 kama utani tu tunacheka mpaka uweza mimi mpaka tunafika studio tayari tulikuwa tuna verse moja. Yaani kitu ambacho tulikuwa tunaenda kufanya studio kingine ikabidi sasa tuanze kurekodi nyimbo. Tukarekodi pale nyimbo, nikazituma ofisini, kuzituma ofisini, nikaambiwa kwamba hii nyimbo Muhogo ndio. Kwa hiyo sasa ikabidi tuanze kubadilisha tena mashairi kwa sababu mimi niliweka, lakini niliweka yani kwa wazi sana.
Mm. Oh yeah.
Yes.
Na nafahamu ya kwamba Sanya ni presenter, kwani anafanya mziki pia?
Yes, anafanya muziki pia.
Na tumezoea kumsikia Queen Darleen vile ambavyo anafanya mapop na vitu kama hizo, lakini ulifanya kolabo za trap na kwenye ile kolabo ya trap ndo imefanya wewe ukae kwenye mziki huu au imekuwaje?
Vyote vinawezekana kwa sababu mi nafanya muziki na muziki unahitaji ubunifu zaidi. Nilikuwa nikienda club naona bwana vitu vile kinakaribia vile mademo na ambusha, yani ile wanaimba, mkaona okay, kumbe wanataka hivi hawa. Kwamba sisi hapa Tanzania hawapati mtu wa kuimba vile wa kike. Labda kidogo ilikuwa bibi ya kimili yule kidogo na yenyewe hiyo hivyo. Kaona okay, sasa hivi muziki umehamia huko. Kwa hiyo mimi najaribu kwenda na watu jinsi wanavyopenda vitu, na mimi ndio pia najiunganisha humo humo, kwa sababu kila siku ni bado niko katika mzunguko, lazima ubadilishe kutokana na mazingira yanavyokwenda.
Sema ulivyoanza tu kutuambia kwamba kuna ujio wa ngoma inaitwa Muhogo, nikasema ehe, ndo moto naanzia hapa, nikikumbuka vile Nyegezi ambavyo ilifungiwa na vitu kama hizo hapo. Wewe muhogo wako hii imenipa mashaka sana. BASATA wameicheki?
Ni kweli. Nzuri tu, labda nikutaarifu kwamba sasa hivi toka wa BASATA wafungie ya kazi ya kina Rayvanny, sasa hivi ni sheria yetu tumeamua kuipitisha ile sheria ambayo hatutoi nyimbo bila kupitia BASATA kwanza, kwa sababu hiyo desturi ipo toka zamani, toka mwanzo. Na sisi tunafanya biashara, unapotengeneza nyimbo unakuwa tayari umeshajitoa, umetoa pesa nyingi ukitegemea kwamba ukiweka unakuja unarudisha, lakini mwisho wa siku unakuwa bado hujapeleka kwenye vyombo vya vinavyohusika kabisa kama BASATA. Mwisho wa siku akishakuja kusikia unaona kwamba nyimbo haina maadili, inatolewa na wewe tayari umeshaingiza pesa yako. Kwa hiyo kupata hasara ni bora kupeleka upate marekebisho mbalimbali na kisha uweze kutoa. Mimi nakupa taarifa tu, Muhogo haiwezi kufungiwa kwa sababu tayari nimeshapata baraka kutoka BASATA kabisa, nimeruhusiwa kabisa, na ndio maana unaona hata mbwembwe zile mara niko bichi, mara niko wapi, najiachia kwa sababu nina uhakika na nilichokifanya. Kwa mimi nyimbo yangu imepitishwa kabisa na BASATA.
Oh yeah. Lakini umekaa kimya kwa muda mrefu, yani kama mwaka hivi umekatika hujaachia ngoma na vitu kama hizo, wakati wasanii wenzako tunaona ni back to back, tofauti na vile ambavyo wewe na Diamond mmekuwa mjatoa ngoma kwa muda mrefu sana ujue.
Kitu kilichokuwepo kipindi cha kwangu mimi ambacho natoa kazi zangu ilikuwa pia na time ambayo nilikuwa haijafika bado, alafu sisi tulikuwa tunakaribia kuingia kwenye festival, unanielewa sijui. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikaamua tu kujilisi kwa sababu nilikuwa naamini mdogo wangu ana kitu, unanielewa? Yes. Kwa hiyo mimi nikakubali, okay sawa jamani, ndugu zangu, mimi nakubali, acha Mbosso aende. Yeah, sasa anaenda, anafanya vizuri, maisha yanaenda, tunaishi vizuri. Yes.
Haina noma. Na mbona Mbosso yeye anatoa ngoma huku Lavalava ngoma, Rayvanny ngoma, Harmonize ngoma. Hii kwani iko inaathiri nini yani wewe ukiachia ngoma?
Ile haiwezi kuniathiri mimi kwa sababu kwanza kabisa mimi ni mwanamke, unanielewa? Katika timu nzima mimi ni mwanamke, na licha ya kuwa mimi ni mwanamke, mimi niliamua kutoa kweli kwamba nataka mdogo wangu atoke.
Kwa hiyo katika kunini hiyo hawezi kutoa nyimbo mbili nyimbo tatu alafu akatulia, mimi labda niendelee kunini, kwa sababu ile ilikuwa ni time yangu, niendelee kutoa tena mimi kazi ikiwa yeye bado nzuri, yani awaaminishe wananchi, unanielewa sijui. Kwa hiyo ikabidi ichukue muda mwaka mzima ule ili kuaminisha wananchi, na ndio maana mpaka sasa hivi yani kwamba ametulia na nyimbo zake 8 hivi 6 7 fulani hivi. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unajua kabisa wewe Mbosso mkali, Mbosso akija kutoa kazi wewe hatari. Lakini mimi tayari jamii ilikuwa imeshanifahamu kama Queen Darleen, kwa sababu nilianza kama mimi. Kumbuka Mbosso alitoka kwenye band. Kwa hiyo hata kuna wengine walikuwa hawamuelewi na nini. Kwa hiyo sasa hivi ameaminika na watu wanamwamini. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa mbaya. Nilichokuwa naomba tu uzima, Mwenyezi Mungu ajalie tupate uzima, tupate maradhi yoyote, nije niendelee na kazi, kwa sababu nilikuwa yeye anatoa kazi na mimi narekodi kazi. Na kama hivi sasa hivi unaona kazi zinatoka na zitaendelea kutoka inshallah.
Sawa, turudi kwenye stories za ndani. Kuna siku nilifanya interview na wewe ukaniambia, oh, mi sina, mimi hapa sijawahi kabisa, mwenzako sina mpenzi na vitu kama hizo hapo. Lakini kuna kipindi tumekuja kuona kuna picha fulani ulishare mtandaoni ambazo zileta story nyingi sana kwamba Queen Darleen mjamzito nini. Sema tumbo mbona liendelee mama vipi?
Mimi bwana, mimi nina kitambi, mimi na mwili wa unene ndio. Kwa hiyo mwili wangu wa unene huwa unanichanganya ubro, ndio maana na siku mbili nimetulia, siku tatu niko mazoezini. Yaani mimi mwili wangu ni mwepesi sana kuridhika. Yaani nikijia chetu kidogo, wewe kaka. Ukiniona njiani unaweza ukanipipa. Yaani mimi nina mwili wa unene. Kwa sasa na nikinenepa kwanza, cha kwanza kabisa kinaweza kutoka kitambi. Unanielewa? Ehe. Kwa hiyo sasa kitu kilichokuwepo lazima mtu akiniona anaweza kabisa, hey, Darleen ana mimba. Kumbe maskini Mungu mtoto watu hapo mambo hata sijui.
Ulituaminisha kwamba sina mtu, lakini baadaye ukuja ukatuandikia kwamba girlfriend yake mtu. Issue ambayo tukatamani sana kumfahamu shemeji yetu ni nani huyo?
Hawezi kufahamika mpaka nioe, ha? Kama hajanioa nimemfahamu jamani, mtu anaona mimi wa ajabu akiniacha.
Lakini yupo saizi eh?
Of course sasa hivi mtu yupo, tena yupo kweli kweli, sio yupo kidogo, yupo kweli, yani kwamba amelikita hapa. Mimi ndio roho yake. Lakini sasa huwezi kuanza kusema kumtangaza kwenye jamii hajaoa yule ni boyfriend tu. Sasa atakapokuja kuniacha kaka, atakapokuja kukutambulishia mwingine, wewe mimi hutonielewa. Na sisi wanawake ndio tuko hivyo, ndio maana wanawake wasanii wanaonekana fulani muuni, kumbe maskini Mungu kampenda mtu, kaamua kuweka mahusiano yake wazi. Lakini mwisho wa siku mtu kaja kazungua, anaonekana ndo malaya sasa, malaya kama nini yule, kumbe maskini Mungu wala bahati tu hakuwa na bahati na ule mtu, kaachana naye, kaja mwingine naye hana bahati naye. Unajua kuna wengine Mwenyezi Mungu anakupa kipaji tu cha wewe kutembea tembea tu na wanaume tu bila sababu. Lakini wewe mwenyewe usipokuwa makini kusema kwamba mbona natembea na wanaume bila sababu, ndio unakuja kuitwa malaya, kwa sababu watu wanaona umetembea na watu wengi, kwa sababu kila mtu anamtambulisha, kila mtu anamtambulisha, kumbe wale wenzao wanakuja tu wanataka kutembea na wewe afu asete. Wewe unaona okay, huyu ndio boyfriend wangu sasa, roho yangu ngoja nionyeshe jamii huyu ndio mpenzi wangu.
Oh yeah. First Lady WCB. Kuna msimu Diamond akawa anaandika kuna msanii wa kike mwingine wanataka kumtambulisha. Sema mama tuibie bana, nani huyo ambayo wanataka mlete muongezeke pale walau mwe wawili?
Siwezi kusema mwenzangu hiyo kazi ya ofisi, lakini yes of course yupo na mtamuona muda si mrefu inshallah, Mungu akijalia, muda si mrefu atatambulishwa rasmi na mtamjua, tutapiga na story kama hivi mnavyopiga story na mimi basi.
Anaimba au ana rapu?
Yeye ni mwimbaji tena anaimba rap, yani anaimba wewe huyo mama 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 mama. Ajiandae waimbaji, ni anaimba. Yeye mwambie anaimba, unanielewa bro? Si live, si kurekodi. Unajua kuna mwingine anaimba kwenye kurekodi, lakini live haimbi. Sasa yeye anaimba live, anaimba na
Alishawahi.
mama mpaka nitaka nitaje na jina. Tuache, yani ibaki hivyo, anaimba kinoma basi.
Alishawahi kuwepo labda kwenye game au ni mpya kabisa ndo kwa mara ya kwanza tutamsikia kutoka WCB?
Ni mpya kabisa, lakini ni mtu ambaye sasa hivi tupo naye mwezi mimi na Naso, huu ni mwaka wa 3 tupo naye pale. Yes.
Sawa sawa, haina noma. Jambo la kukamilisha kama vipi tumalize.
Hawana Njombe, Iringa na Mbeya, ndugu yenu Queen Darleen, dada yenu, kipenzi chenu.
Nimeachia kazi yangu mpya, najua mnanipenda sana, lakini niliwaangusha kwa faida. Niliwaangusha kwa faida kwa sababu time yangu nilimpa, nilijilisi kumpa Mbosso. Sasa hivi nimerudi na nawapenda sana kwa sababu mna uvumilivu na mimi. Kila nilikuwa nikiposti kitu mnaniambia, "Ah bana Darleen, tunataka nyimbo mpya, nyimbo mpya." Tunawaletea muhogo hiyo. Na nafikiri sasa hivi asubuhi kama vijana kula muhogo hapo. Nawapenda sana.
Sawa sawa, poa poa.
Poa poa brother.
Anaitwa Queen Darleen, hii ni Zero Planet SFM, inaitwa Gami D, Gami the Doctor, Tiba ya Burudani, Facebook, Instagram na Twitter. Gami DTZ, GAMIDEETZ, inakaa poa kinoma noma. Muhogo, Queen Darleen, then my man DJ Jose kwenye playlist ya mwisho.
Ice FM. Ice FM.
It's the kids, baby.